So uangalie njia yako
So you should be observing your ways that you go into.
unayoiendea. Mimi sijui, mhubiri hajui, baba hajui, mumeo hajui, mkeo hajui, mjomba wako hajui, mzazi mlezi hajui njia yako, lakini Bwana aijua njia unayoiendea.
I don't know it. The preacher doesn't know it. Your father doesn't know it. Your husband doesn't know it. Your wife doesn't know it. Your uncle doesn't know it. And your foster parents don't know it. But the Lord knows the ways that you go into.
Kama ni mbaya, usiishi humu kwa hila.
If it's evil, don't stay here deceitfully.
Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
Jesus came to save sinners.
Tengeneza njia yako ili dhiki inapokuja, majaribu yanapokuja, uhesabiwe kusafishwa kama dhahabu,
Amend your ways so that when tribulations come, when a temptator come, you are esteemed to be cleansed like gold.
utoke kama dhahabu,
You come out like gold.
uingie kwa uzima kama dhahabu vile inavyosafishika.
You get into life like gold the way it's cleansed.
Imesafishwa mpaka hakuna uchafu kabisa, ni ile yenyewe kabisa pure,
It's cleansed and there is no uncleanness in it.
ambayo ukiipeleka sokoni haina maswali,
When you go into the market, it has no question on it.
haina shaka. Je, hii dhahabu hii ni safi kweli?
They have no doubt if it's pure gold.
Ni ile imetiwa kwa moto, imechujwa kabisa kwa moto mkali.
It has been put in fire. It has been sieved in fire.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi,
That's it.
amen, tasafishwa na Bwana Mungu wetu.
Hallelujah. You'll be cleansed by the Lord Jesus.
Uone unafikia baraka ambazo hujafikia,
You'll see you're getting into blessings that you've not attained.
unafikia amani ambayo hujaifikia, unafikia uzima tele ambayo hujafikia.
You get to peace that you've not attained. You get to abundance life that you've not got into.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana umepitia kwa moto mkali, lakini katika moto huo wa dhiki na mateso hukumtenda Mungu dhambi.
Because you passed through fire, but despite being in the fire, in tribulations and sufferings, you didn't sin against God.
Njia yako, mguu wako uliendea njia yake.
Your ways, your feet, they went into his steps.
Haleluya!
Hallelujah.
Mke anakudharau, anakufanyia siyofaa,
Your wife is despising you and do things that aren't right.
ni dhiki hiyo,
That's tribulation.
ni jaribu hilo, lakini wewe mguu wako unaendea njia ya Bwana, watunza maneno ya kinywa chake.
That's a temptation. But your foot should go into the right way. You are taking care of your utterances.
Maneno ya kinywa chake Mungu inasema, enyi waume pendeni wake zenu.
And the wives of the Lord, ye husbands, love your wives.
Haleluya!
Hallelujah.
Maneno ya kinywa chake Mungu yanasema, enyi wake tiini waume zenu,
And it says, ye wives, be submissive to your husbands.
hata kama anakufanyia yapi yasiyo ya heshima, wewe wadumisha utiifu, unatunza maneno ya kinywa chake.
Even though he does whatever he does that are not honoring you, but you are submissive. And you take care of his word.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Basi haya, muite Mungu sasa.
Now you call upon God.